Hongera kwa ulioyatenda, hongera kuwasamehe wazee hawa, hongera kuwasamehe wapendwa, lakini ninalo neno juu yako, lakini ninalo neno juu ya wote mnaohusika. Hongera kwa kutenda haya, hongera kwa maamuzi haya, hongera kwa busara hiyo, lakini ninalo neno juu yako, lakini ninalo neno juu ya wote mnaohusika. Kutunga sheria, kusimamia sheria, kutekeleza sheria, ninalo neno juu yenu. Kutunga sheria, kusimamia sheria, kutekeleza sheria, ninalo neno juu yenu. Leo nakujia, ingawa ni kwa masikitiko kidogo, kuhusiana na mada ambayo ninaileta kwako yenye kichwa kisemacho adhabu ya kuto kuvaa sweta au kitu cha kukinga baridi kwa wafungwa na mahabusu ilizingatia mazingira gani? Kuongea haya nafahamu fika kwamba ni kushtua ulimwengu kwamba anatokea mtu anayeongea vitu ambavyo huenda havijawahi kuongelewa kwa nguvu kama nguvu anayoitumia kuvizungumzia. Lakini kama nilivyojipambanua kwa sura na kwa namna nyingi ya kwamba mimi niliitwa na niliagizwa na Mungu kwenda kusema na kufanya yote ambayo angetaka niyafanye na kuyasema, haikujalisha yanasemwa sana au hayasemwi, yanatendwa au hayatendwi, lakini niliagizwa kuyasema yale ambayo ilitakiwa yasemwe na kufunua na kufungua kila kilichofungwa isivyo. Kusema haya nafahamu ni kuchekesha sana. Hii ni moja ya clip ambayo itaonekana Mbarikiwa miongoni mwa clip ambazo unafanya mzaa, yani hazina maana yoyote kushughulika nazo, nawe unashughulika nazo, yani hazitatazamwa sana, hazitaungwa mkono na yeyote, kwa sababu inaonekana una udhaifu fulani wa uelewa wa kisheria. Hiyo haidhuru, mimi nilipewa kusema nilichoambiwa kusema. Swala nimedhalilikaje, nimedharaulikaje, nimechukuliwaje, hiyo ni kitu ambacho sikuagizwa nikashughulike nacho. Mimi naamini kuna hukumu ambayo wanadamu wote chini ya jua watakwenda kusimama, na sehemu ya hiyo hukumu itahukumu hivi: nilipokupa mamlaka, uliitumiaje mamlaka hiyo kulinda utu wa mtu na kufanikisha jamii iliyokuwa chini yako kustawi na kufanikiwa? Hukumu hiyo haitahukumu kwamba Ulilindaje sheria ulizozirithi? Haitahukumu kwamba ulilindaje sheria ulizotungiwa, itahukumu kwamba ulilindaje utu wa mtu na ustawi wake. Manake ulipopewa nafasi fulani katika eneo fulani, uliwekwa pale kama wakili wa Mungu uweze kutetea kila kilicho cha Mungu kukua, kustawi, ambacho kwa vyovyote vile kingekuza ustawi wa mtu na maisha ya mtu. Mimi siamini kwenye kutesa kwamba ndiko kunako rekebisha mtu, hususan mtu mzima. Sio naondoa kutesa, kuadhibu, lakini siamini kwenye kutesa, naamini kwenye kufundishwa na kuelekezwa, na kwamba kama mtu huyu hafundishiki kwa hiari yake, awekwe mahali ambapo atakaa kwa siku nyingi mpaka atakapofungua moyo na ufahamu ili afundishike kuishi kwa maadili yanayotakikana. Ninaamini kuwepo kwa gereza. Ninaamini kuwepo kwa mbinyo, kuwaadhibu, kuwatesa wahalifu ili watoe ushirikiano fulani. Lakini siamini kwenye kuendelea kuwatesa miaka yao yote, hata kama walikwisha kutoa ushirikiano wa kutoa information za uhalifu ulikuwaje, tulikuwa tukifanyaje. Hapo ninaamini kwenye kufungwa miaka mingi ili kujaribu kutuliza akili ya mtu huyu na kubadilisha mindset yake, ili ikiwezekana afungue mlango sasa kwenye ufahamu wake na moyo wake wa kutaka kuishi kwa kufuata maadili. Sijajua adhabu ya kutokuvaa sweta au kitu cha kukinga baridi ukiwa mahabusu au gerezani, adhabu hiyo ilizingatia mazingira gani? Kwa sababu mazingira yametofautiana. Kama hapa Mbeya, mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe na mikoa ya Pwani, mikoa ya kanda ya Ziwa, pana utofauti mkubwa wa hali ya hewa. Ninaamini kosa ni la aina moja ni aina moja inayotupeleka mahabusu au magerezani, lakini kinachonisumbua kidogo ni kwamba adhabu zinatofautiana. Yako maelezo yanayosema kwamba adhabu hizo zimetazamia zaidi watu hao wasije wakajinyonga wakiwa na nguo nyingi. Lakini nimejaribu kutazama hususani mwanaume, shati mara nyingi linakuwa na mikono mirefu, linakuwa na uwezo wa kutumika kumnyonga au kujinyonga nalo mtu huyo. Suruali ni ndefu. Mimi nikajua hapo pana namna fulani ya mbinyo ambao tu umetumika kama alama ya adhabu na kumtesa mtu huyu. Mimi naamini kumwadhibu mtoto kila anapokosea, naye sio kila, mara nyingi anavyokosea au anaadhibiwa, lakini mtu mzima naamini kumfundisha, naamini kumwelekeza. Huwa ninaamini kumtesa ni kuingiza usugu. Sasa huyu kiumbe kule kufungiwa tu, kuwekwa mahali ambako hataonana na ndugu zake, mke wake, mme wake, familia yake, hataishi katika mazingira ya uhuru, aende wapi, alale wapi, Kifungo kikitendewa haki, kikasimamiwa vizuri, huyu mtu asiondoke pale kwa ujanja ujanja, huwa ninaamini kina uwezo wa kumrekebisha, kina uwezo wa kumrekebisha, lakini sio kitendo cha mtu kuteswa. Mara kadhaa nimeongea sehemu kubwa ya ugumu wa sheria, sheria inavyotengeneza mazingira ya huyu mtu kuteswa zaidi, ndivyo inavyotoa mwanya kwa wasimamizi wa hizo sheria kuonea zaidi watu, kuwabambikizia zaidi kesi, kwa sababu wanajua huyu mtu kwa kuhofia ukubwa wa mateso yaliyoko kule atalazimika kutoa rushwa ili asiingie kwenye mateso yaliyoko kule. Sehemu kubwa ya wasimamizi wa sheria hao, ikiwemo polisi, kwa mazungumzo mengi ambayo mimi nimezungumza nao, wao wanasema sheria inavyokazwa kwetu ni fursa, kwetu ni fursa. Mimi naamini kwamba tusiite gereza ni mahali pa mateso, tuite gereza ni mahali pa mafunzo, na ni mahali pa watu ambao watakwenda hapo na kuwa rasilimali watu wakizalisha vitu vya kila aina pasina kulipwa, lakini pasina kuteswa. Tufungue viwanda mbalimbali katika maeneo yetu ya magereza. Wafungwa wanaoingia huko wakiwa na ujuzi waingie moja kwa moja kwenye ajira zisizo na malipo, lakini wafungwa wasio na ujuzi wowote wafundishwe ujuzi na kuendelea kufanya hizo kazi. Mimi naamini gharama zote za uendeshaji wa magereza na mahabusu yetu zitatokana na wafungwa wenyewe pasipo kuteswa. Tutabadilisha ufahamu wao ambao hata watakapotoka kuja uraiani, sehemu kubwa watabadilika sana, na wengine watapata ajira za kudumu kulingana na ufanisi wa kazi zao wakiwa katika magereza. Nakumbuka wakati fulani niliimba wimbo usemao wafungwa wasimenyeke bali waelekezwe. Wengi wamesingiziwa, wengi wamekosa watetezi. Ameni Rais Magufuli alipokwenda katika gereza la Butimba pale Mwanza, alijionea, na waliopata nafasi ya kujieleza walikuwa wachache. Laiti angepata nafasi waeleze watu nusu ya walioko pale, bila shaka huruma iliyomkuta pale ingemkuta mara tatu mara tano zaidi, kwa sababu sehemu kubwa walioko mahabusu, walioko magereza wameonewa. Kumtesa mtu kwa kusingizia unamfundisha ambaye hata hana kosa, ni unamfundisha kosa, unamfundisha kosa au unamfundisha kutenda. Sasa liwalo na liwe, kwa sababu moyoni mwake anakuwa na kisasi cha kwamba huyu aliyesababisha hivi ama zangu ama zake. Mimi siamini katika propaganda, naamini katika utu na haki. Kwa hiyo naomba watekelezaji, wasimamizi na watungaji wa sheria muweze kujua iko hukumu ya Mungu. Hautahukumiwa ulisimamiaje sheria ulizozikuta ama ulizozitunga. Utahukumiwa ulisimamiaje utu wa mtu ili ustawi. Narudia, Tena namaliza kwa lugha hii. Adhabu ya kutokuvaa kitu cha kukinga baridi mahabusu au gerezani ilizingatia mazingira gani? Mbona kosa ni hilo hilo, lakini adhabu za baadhi ya mikoa ni kubwa zaidi? Tafsiri yangu ni kwamba kitendo cha mtu kuiba, mtu kutuhumiwa na kuwekwa gereza la Mbeya, gereza la Makete, gereza la Njombe na baadhi ya mikoa yenye baridi, na kosa hilo hilo mtu kuwekwa kwenye gereza la Keko, gereza la magereza yaliyoko ukanda wa Pwani, gereza la Segerea na mengineyo, kosa hilo hilo adhabu ziko mbili tofauti. Huyu mmoja huingia jela, huingia mahabusu na kutengwa na jamii yake ili afundishwe, aelekezwe au adhibiwe, lakini anakuwa katika hali na mazingira ambayo hayana maumivu makali. Lakini mwingine huyu huingia jela, huingia mahabusu, anakuwa amepata adhabu mfano wa ile ya mwenzake, lakini pia adhabu ya mazingira na hali ya hewa. Inakuwa juu yake. Nimalize kwa kusema tena, kukaza sheria zitakazokuwa zikiminya anayehusika na asiyehusika hazirekebishi jamii yetu, zinatoa mwanya kwa wasimamizi wa hizo sheria kuwa na uhuru zaidi wa kutaka kuonea watu. Najua hiki kinachoongea ni kituko cha karne kama si cha mwaka, kwa sababu huenda nchi nyingi mahabusu na jela ni mahali pa mateso, kwamba sasa tutaanza sisi tu Tanzania, maana tutakuwa kituko. Mimi naamini kwamba hata aina ya rais tuliye naye sio nchi nyingi zinaye, na aina ya vile tunavyoishi sio nchi nyingi zinaishi hivyo. Inawezekana pia sisi tukawa na utu zaidi kuliko nchi zingine, kwa sababu hapa ni swala la utu tu, utu tu, swala la kufikiria kuwa na utu, utu, utu wa mtu kuheshimu, na kila mtu kujua yuko Mungu mkuu atakayemhukumu kila mtu sawasawa na alivyotakiwa kuishi duniani. Na kutakia tafakari njema kwa haya niliyoyazungumza. Asante kwa kunisikiliza. Amen.
Ya moyo nasema wafungwa, oh, wafungwa, wasimenyeke kweli, oh, wafungwa, wasipigwe ovyo, waelekezwe, wafungwa, wasipangane kama mihogo, walale. Wengi walibambikizwa, wasiteswe, wengi wamesingiziwa, wasimenyeke kweli, wafungwa, wasipigwe ovyo, waelekezwe, mahabusu, wasipangane kama mihogo, walale. Wengi wamekosa watetezi, wasiteswe, wengi hawana wakubwa mbele, wasimenyeke kweli, wafundishwe, ni visasi, wasipigwe ovyo, wengi wamekomolewa, wasipangane kama mihogo, walale. Askari magereza
Watese wafungwa,
Polisi
Msiwasulubu mahabusu, wengine hawana makosa hayo.
wapelelezi wasipigwe ovyo,
Naongelea Mimi ninachojua wote ni wafungwa watarajiwa.
wafungwa, walale vizuri, mahakimu tendeni haki,
Leo pengine uko kwenye mtandao ambao
mahabusu
hauwezi kukutia hatiani kirahisi kwa kosa lolote.
sema wafungwa wasipigwe ovyo,
Sote ni wafungwa watarajiwa. Baadhi yetu makosa yetu hayajaonekana tu.
wasipangane kama miogo, walale vizuri,
Baadhi yetu mitandao yetu ya sasa inao uwezo mzuri wa kupindua na kutetea sheria.
wasinyenyeke kweli, wafundishwe.
Yuko Mungu mhukumu wa haki, ambaye siku moja kila mwanadamu atakwenda kusimama kwenye kiti cha hukumu. Hivyo tunavyohukumiana, tunavyoadhibishana makosa katika maeneo yaliyoruhusiwa kisheria, utu, busara vimwongoze kila aliye na wajibu wa kusimamia ama kutekeleza haya.